Karibu katika chaneli yetu ya MD School of Technology, na kwa siku ya leo tutakumbushana namna ya kufanya configuration ya IP address katika network switch. Hatua ya kwanza, fungua programu yako ya Packet Tracer kama inavyoonekana, na utafanya connection ya laptop moja kama device pamoja na switch moja. Kwa hiyo hatua ya kwanza baada ya connect laptop kwenye switch, hatua inayofuata click katika switch iweze kufunguka, na katika sehemu ya command line interface, sehemu hii tutaanza configuration za switch yetu. Kwa hiyo katika sehemu hii anza kuandika command ifuatavyo: andika en kama enable, ambayo sehemu hii ni ya user privilege mode, press enter katika keyboard. Andika command ya pili ya configuration terminal, kwa utaandika config terminal, press enter katika keyboard. Hatua inayofuata andika command ya ku assign host name kama jina la switch, andika host name, mfano S1, hilo ni jina la switch, press enter. Na baada ya hatua hii nitaandika banner motion of today, nita assign ujumbe maalum ambao utakuwa ndani ya switch. Kwa utaandika banner motion of today kama hivi, andika semicolon afu andika ujumbe husika, mfano not authorized to enter this switch. Huo ni ujumbe wa banner motion of today. Funga na semicolon, press enter. Baada ya hatua hii tuta assign password katika switch. Andika command ya enable secret, enable secret, utaandika jina la password, mfano Cisco, press enter katika keyboard. Baada ya hatua hiyo andika command ya service password, service password encryption, ili kuweza kuimarisha security ya password uliyoingiza katika switch. Press enter. Na baada ya hatua hii tutatengeneza line VTY kwa ajili ya remote access. Kwa utaandika line VTY, line VTY. Mtu anaye access hii switch remotely, labda access port number 0 labda 24 katika switch, press enter. Lakini pia utaweka password ya line VTY, utaandika password, mfano nitaandika Moshi kama password, press enter. Baada ya hatua hii, maana yake hii password ni kwa ajili ya login, andika login, press enter, then andika command exit. Tumeassign password kwa ajili ya remote to the switch. Kwa hiyo baada ya hatua hiyo tutaanza kuassign IP address katika switch. Andika command ifuatayo, utaandika interface VLAN, kwa utatengeneza VLAN ndio tuweze kuipa IP address VLAN 1, press enter. Alafu andika command ya IP add, kifupi IP add, yani IP address. Andika address ifuatayo, mfano 192.168.0.2, acha space, andika subnet mask 255.255.255.0. Baada ya hapo press enter katika keyboard. Kwa tayari tutakuwa tumeassign IP address mpaka hapo. Baada ya hatua hiyo mwandikie no shutdown, no shutdown, press enter. Kwa hiyo mpaka hapo utaona kabisa umeandikiwa maelezo yafuatayo: change the state to up. Kwa hiyo tayari tumeassign IP address katika switch. Na baada ya hatua hiyo utaandika command exit, na baada ya hatua hiyo mwandikie reload ili uweze ku save changes katika configuration ulizofanya. Andika reload, press enter, exit, mwandikie reload.
Ujumbe uliojitokeza umeandikwa kwamba system configuration has been modified, save. Kwa utaminya herufi Y, yes or no. Kwa utaminya Y kama yes, press enter. Then uta confirm, press enter to confirm. Kwa hiyo hadi hapo utakuwa umefanya changes kwa kusave zile configuration ulizozifanya katika switch. Naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha namna ya kufanya configuration ya IP address katika switch. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili tuendelee kukuletea video mbalimbali tunazoziandaa juu ya matumizi mbalimbali ya kompyuta. Asanteni sana na karibuni.